Karibu mtazamaji, tuandamane kuanzia sasa hadi tamati mwa taarifa hizi. Jina langu ni Caroline Mugure nikisaidiwa na mwelekezi wangu ambaye ni Faith Celine Ekuto. Tuanze taarifa zetu na taarifa inayofungamana na elimu ambapo wazazi wanalalamikia hatua ya serikali kutangaza tarehe mpya ya ufunguzi wa shule huku wakilalamikia kuwa hawakuwa na muda wa kutosha, huku wengine wakidai usalama wa watoto wao shuleni haujathibitishwa. Haya yanajiri shule zikitarajiwa kufunguliwa kuanzia hapo kesho.
Shule zikitarajiwa kufunguliwa hapo kesho, hisia kinzani zinazidi kutolewa kufuatia tangazo hilo la Rais William Ruto mapema wiki hii. Baadhi ya viongozi wakiibua wasiwasi dhidi ya usalama wa wanafunzi wanaotarajiwa shuleni hapo kesho.
Are we really ready? Are we safe? Are we safe for our students to go back to school?
Hivyo, wazazi wamelalamikia tangazo hilo la serikali wakisema ujio wake hawakutarajia, huku wakililia waongezewe muda wa kujitayarisha ili kumudu mahitaji ya wanao shuleni hususan kipindi hiki kazi zikiwa ngumu na chache kwa sababu ya mafuriko.
School fees sasa tumetumia kwa shamba, tumewekelea mbolea ya CN na tumetumia kwa matumizi mengine. Kwa maoni yangu ningeonelea kuwa hata serikali isukume hata ikue hata tupatiwe kitu wiki 2 mpaka tarehe 20 ama tarehe 20.
Aidha, itawalazimu walimu kutafuta njia mbadala za kurejesha muda uliopotea wa masomo. Katibu mkuu katika Wizara ya Elimu Belio Kipsang alifichua kuwa hakuna mpango wa kupunguza likizo ili kuongeza muda wa masomo.
Even these 2 weeks that we have lost, we shall ensure that we recover it by the time our children are sitting for assessment and examinations at the end of the year.
Yamkini walimu wameendelea kupongeza urejeo huu kusema wako tayari kuwapokea wanafunzi hapo kesho. Hata hivyo, hofu imesalia dhidi ya wanafunzi 600,000 ambao hawatarejea shule kesho, hususan wale wanaotarajiwa kufanya mitihani ya kitaifa mwezi wa Novemba mwaka huu. Wazazi wamengojea kwa hamu na gamu kujua hatima ya wanao siku za usoni. Hali kadhalika, muhula huu utakuwa na urefu wa wiki 14, shule zikitarajiwa kufungwa tarehe 2 mwezi wa Agosti mwaka huu. Mitihani ya kitaifa itakuwa miwili tu kwenye shule za sekondari msingi. Mtihani wa gredi wa sita KPSEA na KILEA. Mtihani ambao ni mpito kwa wanafunzi wa sekondari msingi. Mitihani hii ikifanywa kuanzia tarehe 28 hadi tarehe 31 mwezi wa Oktoba. Mtihani huu wa KILEA ndio utakuwa wa kwanza kufanywa chini ya mtaala wa umilisi wa CBC na wanafunzi wa sekondari msingi. Nao mtihani wa kidato cha nne KCSE utaanza tarehe 4 mwezi wa Novemba na kukamilika tarehe 22 mwezi huo huo na utachukua muda wa wiki 3. Likizo ya muhula wa tatu ndio utakuwa mrefu zaidi ikidumu kwa wiki kuanzia tarehe 28 mwezi wa Oktoba hadi tarehe 3 mwezi wa Januari mwaka ujao. Nikiripotia Tandao, mimi ni Thomas.